Tuko hapa Sinza Fitness Club. E bana, ni sehemu nzuri sana ambayo wewe unapaswa kuwepo kwa sasa. Yes, niko na wawakilishi hapa kama unavyoona wamependeza kabisa na jezi zao. Watatuambia habari nzuri pia ambazo zinapatikana hapa Sinza Fitness Club ambapo leo tarehe 23 Jumamosi mwezi wa 11 imezinduliwa rasmi Sinza hii hapa. Mambo vipi?
Poa kabisa.
Kama Unafahamika kwa majina gani?
Kama kawaida. Nafahamika kwa majina Edison Kakwezi.
Edison.
Yes.
Kama nani kwenye Sinza Fitness Club?
Ni mjumbe wa kamati kuu, pia ni mwalimu wa Sinza Fitness Club. Yes, mwalimu wa mazoezi.
Ni mwalimu wa mazoezi.
Ndio.
Lengo gani zaidi? Maana tunasikia mazoezi pia na sehemu tofauti tofauti.
Mazoezi kwa hapa yapo mazoezi tofauti tofauti na wapo walimu wengi. Unajua kila mazoezi yanakuwa yana mwalimu wake. Kwa hiyo mimi niko katika kitengo cha upande wa aerobics. Aerobics mazoezi ya mwili mzima ya kucheza vibao, floor. Sasa kuna kunyanyua kama vyuma na mazoezi mengine. Kuna walimu wengine, kuna kama Chicha Umari kwa maarufu the Nyoya.
Okay.
Alafu pia na kuna Chicha Imani. Kwa hiyo ndo anafundisha mazoezi mengine tofauti tofauti kulingana na yule mtu ambaye anahitaji kufanya mazoezi.
Okay. Aerobics ndo ile ambayo unawekwa mziki alafu watu
Wanacheza, yes.
wanapanda hivi vibao.
Wanapanda vibao au wanacheza floor.
Okay. Na watu wanaipenda sana hiyo.
Sana, yani hiyo ndo inapendwa kuliko yani michezo aina yoyote hapa duniani, kwa sababu ile uzuri wa aerobics, ile aerobics ukicheza, yani unakuwa unachezesha mwili mzima, yani kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo. Ni tofauti kidogo na mazoezi mengine kama ukinyanyua vyuma, unaweza ukasema mimi natengeneza mkono, natengeneza kifua, au natengeneza paja, au natengeneza mguu.
Okay.
Ni tofauti na sasa haya unakuwa unashusha mwili mzima. Ina maana ukiamua kufanya mazoezi kama wewe, hata kama una uzito wa kilo 100, 110, 120, ina maana una uwezo wa kupunguza zile kilo ambazo wewe unazihitaji kuzipunguza kwa kutumia huu mchezo au mazoezi ya aerobics.
Tuambie sasa mambo mazuri ambayo yanapatikana Sinza Fitness Club, ikiwepo leo ni siku yenu nzuri kabisa, mmezindua tarehe 23 Jumamosi mwezi wa 11. Tufahamishe sasa, ukiwa kama mwalimu pia, tufahamishe mambo mazuri ambayo yanapatikana humo ndani ya Sinza Fitness Club.
Kwanza kabisa leo tumezindua gym yetu rasmi. Ina maana kuanzia tunavyoongea hivi sasa gym yetu itakuwa wazi kuanzia saa 11 alfajiri mpaka saa 4 usiku. Kwa hiyo muda wote walimu watakuwepo wa kutosha, walimu wa tofauti tofauti. Wewe ukija hapa unaweza kumuona mwalimu kwamba mimi nahitaji mazoezi fulani, anakufundisha bila wasiwasi wa aina yoyote. Pia kuna vifaa vingi vya mazoezi nafikiri mlivyoingia ndani mmeviona, tumeonyesha, mmeviona viko tofauti tofauti. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe ambavyo unapenda kufanya. Kwa kweli tupende kuwakaribisha sana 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 sana. Ukija hapa kikweli hautapoteza nguvu zako bure au hautapoteza muda wako bure. Utakuja utaenjoy na utafanya mazoezi vizuri bila tatizo yoyote. Na tumejaribu kuweka kiingilio ambacho kina ni kiasi ambacho ni kwa kila Mtanzania anaweza akakimudu, kwamba tumeweka kiasi kidogo ni kwa shilingi 1000 tu. Shilingi 1000 tu inakuondolea kutoa shilingi zaidi ya milioni 1 unavyoenda kwenye mahospitali.
Usiende haraka haraka sana, nataka unirudishe hapo nyuma kidogo. Umesema shilingi 1000. Hii ni vipi? Yaani kwamba 1000 ndani ya kipindi kipi? Kwa kila rika au 1000 kwa watoto au hii 1000 vipi? Hebu chambue kidogo.
Hiyo 1000 ni kwa kila mtu ambaye anaingia ndani. Yaani ina maana ni kiingilio cha kuingia kufanya mazoezi mlangoni. Ina maana unavyolipia 1000 yako unaingia ndani, ni kualika zote. Hatuchagui mzee, kijana au mtoto. Wewe unavyopenda kufanya mazoezi basi unalipia kiingilio chako cha shilingi 1000 na unaweza unaendelea na mazoezi. Au kuna package, ukiamua kwamba mimi 1000 kulipa kila siku mimi itakuwa inanichanganya changanya, mimi ngoja nilipe kwa mwezi. Basi kwa shilingi kwa mwezi tunafanya kwa ujumla kwamba ni shilingi 25,000. Ina maana wewe utakavyolipia 20,000 yako 25 ni mwezi mzima unakuja unafanya mazoezi.
Unazisikia habari nzuri kutokea hapa Sinza Fitness Club. Unataka nini tena? Kwa shilingi 1000 tu unaenda kukata minyama uzembe yote ambayo unayo, si ndio?
Kabisa.
Kitambi nini? Kitambi noma.
Kitambi sio, kitambi noma.
Unakata kabisa, yani minyama minyama, yani unakuwa uko ukitaka six pack eh?
Ya six pack na yenyewe walimu tupo.
Walimu wapo hapa.
Tupo ikiwemo mimi mmoja wapo.
Okay, ni mwalimu wa six pack.
Ya mwalimu wa vyuma, kata tumbo.
Tunaona kabisa ni bodi imekaa ni mara pale.
Kabisa kabisa.
Tumejipanga sana Sinza Fitness Club.
Kiukweli Mungu tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tupo vizuri, tumejipanga vizuri, vyuma vipo, ukiingia ndani unachagua upige nini. Bei hiyo 1000. Haijalishi unapiga chuma au unakata tumbo au unacheza aerobics, lakini malipo nayo 1000.
Okay. Bwana, wamejipanga sana. Mwalimu wa mwili mzima ni viungo vyote. Lakini hapa ni mwalimu wa vyuma kwa wale vijana ambao wanataka kuwa na muonekano mzuri mjini. Maana yake uwe na six pack, sio kama director wangu Director Bizo. Uwe na six pack, maana yake huyu hapa mwalimu bwana.
Ni sahihi.
Amepatikana.
Ni sahihi, ni kweli. Yeah.
Tuambie sasa pia ratiba yako ikoje ya kwa siku, yani unaingia saa ngapi ili watu ambao wanataka huduma hiyo ya vyuma waweze kukufikia?
Kiujumla kama alivyotangulia kusema mwenzangu, walimu wote tutakuwepo muda wote. Na maana wewe ukiingia saa 10 jioni, ukiingia saa 11 jioni, yani hakuna mwalimu ambaye atakayemkosa, wote tupo. Na tunakaribisha wote kuondoa, kufanya mazoezi, kuondoa maradhi mwilini. Unajua mazoezi yanaondoa maradhi mwilini, sasa magonjwa ya moyo nini hivyo.
Okay. Lakini pia kuna competition kwenye majimu haya. Tunaona gym zipo nyingi, kila mtu anafungua gym, kila mtu anataka gym yake iwe bora, iwe na jina kubwa. Tumejipangaje kuhakikisha kwamba tunaweza kucompete na watu ambao wameshaanza kwenye tasnia hii ya mambo ya fitness?
Ndio maana sisi kwanza tukaweka kiingilio ambapo kila mmoja anamudu. Yaani tumeweka kiingilio kila Mtanzania anaweza kamudu 1000. Na mazoezi yote unafanya kwa hiyo 1000. Kwa hiyo kutokana na hilo tu, yani mtu yeyote anaweza kuja na yani atavutiwa, kila mmoja atavutiwa na hii hali kwa sababu ni bei nafuu na mazoezi yote unapata.
Okay.
Yeah.
Unafahamika kwa majina gani?
Mimi naitwa Clemens Matimla.
Clemens huyu hapa ni teacher kabisa wa six pack au kupiga vyuma. Kama unavyomuona mwenyewe, hauhitaji kabisa kuhadisiwa, maana ukimuona unaona kabisa ni mtu ambaye amekaa yani na kutokana na mazoezi ambayo anafanya, maana yake pia anaweza kakutrain wewe pia ukawa kama yeye ambavyo unamuona. Hairuhusiwi tu kufunua hapa, lakini akifunua six pack ambazo ziko hapa, nadhani hata director Bizo mwenyewe. Bana, ni mambo mazuri yanayopatikana hapa Sinza Fitness Club, lakini pia niko na mzee wangu hapa anaweza akatusalimia kidogo. Mzee, heshima yako.
Kwa jina naitwa Ngaupela. Mzee Ngaupela, mzee wa fitness.
Naam.
Mimi cha kuwashauri kwamba vijana wote, wazee kama sisi, tuna matatizo mengi katika miili yetu Ikiwepo sukari, unaweza ukaparalaizi, uje tu hapa utapata mazoezi ya kutosha.
Kabisa.
Lakini lingine, wananchi hao wa Tanzania tuko katika zoezi la kupiga kura.
Okay, yes.
Tarehe 27 tujitokeze kwa wingi kwa ajili ya kwenda kupiga kura, kura za kuwachagua viongozi wetu wa serikali ya mtaa. Pia 2025 tusisahau kupiga kura na kumpigia mheshimiwa wetu, mama yetu, Mama Samia Suluhu Hassan.
Yes. Yes.
Kwa hiyo nawaamsha na kuambia wote tuwe makini katika hilo. Asante.
Bwana mzee, mimi nadhani kamaliza. Unataka nini tena? Ametoa ushauri kwenye swala zima la mazoezi kwamba hata yeye umemuona, si kwamba tu aende vijiweni akacheze draft au na bao, hapana. Yaani kwamba ametenga muda wa yeye kufika hapa Sinza Fitness Club kwa ajili ya kuimarisha zaidi afya yake, lakini pia amesema kwamba tarehe 27 mwezi wa 11 tunaenda kuchagua viongozi wetu wa serikali ya mtaa. Yes, kwa hiyo fanya hivyo, lakini pia 2025 tunaenda kumchagua rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan hapa hapa katika kata yetu hii ya Sinza E. Bro, vipi?
Poa.
Sema kidogo basi. Mambo vipi?
Fresh.
Kama kawa.
Fresh kabisa.
Tuambie bwana, unafahamika kwa jina gani?
Jina langu nafahamika kwa Tahir Salum Khamis. Mimi ni mwanachama tu wa kawaida wa fitness Sinza Club.
Naam. Naam. Unazungumziaje huduma sasa ambazo zinaenda kupatikana hapo Sinza Fitness Club?
Huduma hapa kwa kweli tunategemea sana kwamba huduma zitakuwa ni mzuri sana kwa sababu tulijipanga muda mrefu kutokana na hili swala letu.
Okay.
Kwa hiyo mpaka leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia tumefanikisha kufungua. Kwa hiyo na vijana wenzangu wajitahidi sana kuja kufanya mazoezi, wazee hata wadogo, Huduma kwa kweli zitakuwa mzuri, Zitakuwa mzuri sana na watafurahia sana.
Zitakuwa nzuri. Okay, la mwisho kabisa la kumalizia kutokana na time, lakini pia nikuache au niwaache mwende mkapumzike. Lipi la kumalizia la mwisho?
La kumalizia ni kwamba yani ni kuwapa nasaha tu Watanzania wenzangu, vijana wenzangu, wazee, kila rika, watoto wadogo, kwamba tujitahidi sana kufanya mazoezi, kwa sababu mazoezi ndio kila kitu kutokana na maisha yetu ya leo. Vyakula hivi tunavyokula vingi vinakuwa na athari nyingi, kwa sababu vyakula vingi inakuwa ni kemikali. Kwa hiyo tukija tukifanya mazoezi kama hivi kwenye gym hivi, tunapunguza yale maradhi au matatizo tofauti tofauti katika miili yetu.
Okay.
Kwa hiyo mimi nawashauri sana Watanzania kwa ujumla, tujitahidi sana kufanya mazoezi ili kupunguza maradhi yale ya mlipuko.
Okay. Mimi nikushukuru sana kwa time yako brother.
Haya, asante sana, shukrani.
Lakini pia niwashukuru pia kwa time yenu ambao wote tumezungumza na kushiriki hapa kwenye Sinza Fitness Club, au sio?
Ndio, ndio.
Bwana, tulifika hapa leo Sinza E kwenye uzinduzi wa Sinza Fitness Club ambapo Mheshimiwa Diwani alihusika kwa asilimia kubwa sana kuzindua, lakini pia yeye ndiye alikuwa mgeni rasmi hapa kwenye Sinza Fitness Club Sinza E hapa. Unataka nini tena? Kila kitu kimewekwa vizuri, wamezungumza mengi na kila kitu kipo affordable. Maana yake hata bei pia ya kwenda kufanyia mazoezi ni shilingi 1000. Imagine Mtanzania, kila mtu anaweza kuafford hicho kiasi, lakini pia ukatengeneza mwili wako ukawa vizuri kabisa na ukajitoa kwenye hatari ya kupata magonjwa mbalimbali. Yes, tulikuwa hapa Sinza E, Sinza Fitness Club. Sisi tunaitwa Uzuri TV, nyuma ya kamera ni Director Sadamu aka Bizo. Mimi naitwa Kedo MC. Uzuri TV kila siku, kila wakati, bado tupo kwa ajili yako.